Unitainment kipande tupo cha Tasuba, tumekutana na kipaji ambacho binafsi hata mwenyewe ukikisikiliza unaweza ukapagawa kinoma noma. Mimi naitwa Neche na hii ni Uni Media. Eh bwana, kwanza ya yote mwanangu unaitwa nani?
Anaitwa Good Luck Jonathan.
Good Luck Jonathan. Waonyeshe kipaji chako ambacho umejaliwa. Hii ndo inaitwaje?
Hiyo inaitwa beatbox.
Beatbox. Beatbox mimi ninavyojua zipo nyingi. Kuna mtu anaweza akatengeneza moja, lakini zile ambazo zinaungana 4 hadi 5 hivi zote unaweza?
Ya, zote zinaitwa jina moja beatbox. Ya, na naweza kuzifanya pia.
Unaweza ukatuonyesha nayo pia?
Ya, tunaweza tukafanya.
Wenzetu mjini.
Okay, 1 5.
Hii ni noma. Hii kitu shehe wangu umeipata wapi?
Naweza nikasema tu ni tuseme, siwezi nikasema ni talent kwa sababu nimejifunza. Ya, nimejifunza kwa muda wa miaka miwili kasoro hivi. Ni kitambo nilipata tu kwa wasanii fulani wapo Marekani wanaitwa Pentatonix. Ya, kwa sababu tu nilikuwa napenda kuwafuatilia. Kwa hiyo yule mmoja wao ambaye alikuwa anafanya hicho kitu nikampenda. Kwa hiyo pia hivyo nikaanza kufanya, na pia mama yangu akawa anapenda ni nikifanya kama yule jamaa ni black, wote walikuwa wazungu ila ni black. Kwa hiyo nilianzia hapo safari yangu ya beatbox. Yeah.
Kwa hii kitu umejifunza na umekaa darasani nayo kabisa yani.
Ya, online classes za YouTube nimejifunza sana sana. Ya, ndio maana ninapendaga kusema kwamba hakuna kinachoshindikana duniani, kwa sababu ilikuwa sio talent yangu. Nimeanza hata kupiga kick, snares sijui, but kwa juhudi na kufanya kazi vizuri, kuhudhuria vipindi YouTube, hatimaye sasa niko fresh yani.
Na unaiendelezaje sasa wewe mwenyewe, kwa sababu tunaona unatumia tu yani by nature tu yani mdomo, pua, nini?
Niko na idea kubwa lakini siwezi kuisema kwa sababu nikisema ninaweza, I mean watu wanaweza wakaichukua. Wapo No.
Namna inaweza kuichukua.
Mimi ninahitaji kuwa DJ, but DJ wangu nahitaji kufanya zaidi ya watu wanavyofanya. Kwa hiyo siwezi nikasema nataka nifanyaje. Umeona, kwa sababu ma DJ tayari wapo na ni wakubwa na wana pesa. Kwa hiyo naweza nikatoa hiyo idea yangu wakaichukua, na kwa sababu ya pesa zao wakaifanya chapu na nikabaki hivyo. Kwa hiyo ni siri yangu, till itakapotoka watu watanipokea hivyo.
Kitu unachokifanya kikubwa, manufaa ambayo binafsi tayari yashakufikia yani ama ushafikia mwenyewe.
Kwanza namshukuru Mungu sana. Yaani sikutegemea kama nitakuja kuongea na waziri ana kwa ana, unajua? Kwa hivyo yani, na sikutegemea kwamba Watanzania watazidi kukipokea hichi kitu kwa ukubwa namna hii. Unajua, kwa sababu wapo wanaofanya wengi, umeona. Kwa nilidhani kama Watanzania hawato kipokea, labda watashangaa hii talent ni aina gani hivi, lakini kumbe wanakipenda na wanazidi kunisupport. Kwa manufaa pia ni kubwa, na pia nimepata scholarship ya kuendelea na chuo kwa sababu ada nilikosa kidogo. Kwa hiyo mafanikio yapo kama hivyo, talent yangu inazidi kuletea matunda na nitazidi kupambana.
Inavyoonekana kipaji unacho, lakini na kujitoa pia, kujionyesha kwa watu unafanya hivyo. Watu wengine unajua wanaweza kuwa na kipaji alafu pia wanaogopa kujionyesha kwa watu. Unawaambiaje wanao?
Cha kwanza kujiamini, unajua hata kama haujafikia viwango hivyo vikubwa vya kufanya, jitoe tufanya, discipline, unajua kuwa na nidhamu. Watu wanaweza kukuzomea, unajua. Siku ya kwanza naanza kufanya, baadhi ya marafiki zangu wawili walisema hauwezi kuwa kama yule jamaa, umeona. Ila sasa hivi wote wana appreciate na wanazidi kuniposti. Kwa hiyo ni kukaza, kuwa na discipline, basi hamna kinachoshindikana katika hii dunia.
Wewe mwanafunzi, mimi nataka unipe experience kichuo chuo, jina lilivyoanza kukua kuwa hivi, nini kimechange shehe wangu, totos ile maisha yako ya chuo yani?
Kwa mimi ya Sijui niseme hivyo.
Ndio, ndio, kwa wewe ndio.
Yeah, mimi ni mtu simple sana yani. Hata siku kama utapata nafasi kuja chuoni kwetu ukiwauliza watu utajua mimi si vimbi, naishi na watu vizuri. Yani unaweza ukanikuta ukanichukulia ni mtu wa kawaida sana ambaye sina chochote, ila kumbe nina kitu kikubwa hivyo. Na pia kuhusu totos, wapo, ila unajua nilifundishwa kitu kimoja na mwalimu wangu kwamba watu wengi kwenye talent zao zinapungua kwa sababu wanaendekeza ngono, unajua. Kwa hiyo alinifundisha ni kuepuka ngono ni moja ya kutunza talent yangu. Kwa hiyo sina hizo issue kabisa yani. Ninaye mmoja basi.
Una plani ya kuja kuwa DJ mkubwa? DJ gani wa kibongo bongo sasa hivi ukimwangalia unasema napenda kazi yake?
Wapo, nampenda Sweet Lady, nampenda DJ Senorita, DJ Diomi, lakini zaidi nampenda DJ mmoja yupo mbele, yupo Norway, anaitwa Alan Walker. Yeah, huyo ndo my favorite DJ ever. Mara ya kwanza alikuwa Avicii ila akafariki, kwa hiyo huyo akawa wa pili kwangu. Kwa hiyo hizo ndo ndoto zangu, nataka nije kufikia viwango vya yule jamaa. Yeah. Yaani kama mimi hii talent yangu na ninavyosoma hapa, ninachokisomea, ninakuwa nina idea nyingi za kufanya kichwani. Ndio maana nikakwambia nina idea kubwa ya kufanya katika u DJ kwa sababu tayari nimesoma, tunafundishwa, naelewa na nakuwa creative kupitia ninavyojifunza darasani. Kwa hiyo sidhani kama mtu ambaye hajasoma itakuwa ni rahisi sana kufanya vitu ambavyo ninafanya. Sio rahisi. Hata ukiangalia ma superstars wa mbele ambao ni ma DJ au wanaofanya beatbox kama mimi, wote wamesoma, wamepita vyuo vya sanaa kama hivi. Kwa hiyo niwashauri tu watu waliopo mtaani wasiogope, waje kwenye taasisi ya sanaa na utamaduni TASUBA, waje wasome, akili zifunguke, wafanye vitu vikubwa. Hivyo.
Umekutana na Dr. Abbas ambaye ni katibu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kitu gani ambacho yeye binafsi amekuahidi ama amekupa Dr. Abbas?
Amesema kwamba atanipatia scholarship ya kumaliza masomo yangu. Ya, kwa hiyo nimefurahi sana kwa sababu yani nilikuwa nimekosa ada kabisa, ila namshukuru Mungu.
Na masomo yako yamebakiza muda gani?
Ni miaka 2.
Miaka miwili ndio imebakia.
Yeah.
Na chuo kama chuo hawajakutambua bado?
Wameshanitambua toka kati naanza chuo.
Ya, kwa namna ipi sana wamekusupport?
Wananisupport sana sana sana, yani ninaishi na watu vizuri, kwa hiyo support yao pia ni kubwa.
Kwa maana ya mkuu wa chuo hamna zawadi yoyote aliyokupa?
Zawadi ipo kwa sababu amesema nitaishi hostel free mpaka nitakapomaliza. Yeah.
Basi sawa. Tulikuwa na mwanetu anaitwa Good Luck. Huyu mwamba ana uwezo wa kucreate beat kwa kutumia mdomo wake tu, na yeye mwenyewe ana mpango wa kufika mbali kinoma noma. Eh bwana, blessing.
Poa poa.
Give me that.
1.
Uh-oh. Come on. Hey. Namwanzishia katibu kutunza. Namwanzishia katibu kutunza. Hey. Hey.
5.
Yeah. Shout out to my brother right there, y'all.